Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu ndani ya Bambika Media 254, kituo nambari moja cha kuweza kuchambua masuala ya kisiasa. Na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254, na kama hujaweza kushare pia naomba uweze kushare. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza Rais William Ruto ameweza kufunguka na kuweza kumulika mkutano ambao ulifanyika hapo jana, mkutano ambao uliweza kuongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba wana Azimio la Umoja ama serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa haifai kuanza kufanya mikutano mapema, kwani wakati wa siasa haujaweza kufika. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba saizi ni wakati wa kuweza kuwaunganisha Wakenya. Hayo yanajiri wakati ambapo tumeweza kushuhudia muungano wa Azimio la Umoja umeanza kujipanga mapema mapema, ambapo siku ya jana taarifa za kuaminika ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga waliweza kufanya mkutano wa kisiri kule maeneo ya Kiambu, ambapo walikuwa wanajadili hali ya siasa hapa nchini Kenya na pia kujadili vile eneo la Mlima Kenya itaweza kuchukua mkondo wa kisiasa ifikiapo mwaka 2027. Na hii ni ishara kwamba sasa Rais William Ruto ameanza kuingiza baridi, ambapo anajua kwamba sasa ni kama Uhuru ameanza kuweza kujipanga mapema mapema, ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Uhuru atakuwa anamteua mtu yeyote kutoka eneo la Mlima Kenya, basi huenda Rais William Samoei Ruto akakosa kupata uungwaji mkono eneo la Mlima Kenya. Na ndio maana Ruto amefichua ukweli wa mambo, anasema kwamba wakati wa siasa haujafika na sasa ni wakati wa kuweza kuwaunganisha Wakenya na kufanya kazi kwa pamoja. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba Ruto anasema ukweli ama unafikiria kwamba Uhuru Kenyatta ameanza kujiandaa mapema ambapo anatayarisha mtu ambaye ataweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027? Ningependa tu kuweza kupata hisia zako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe.